Umeniita mbalulu ujue wewe.
Ndiyo, nimekuita ambaruru na huna kitu cha kunifanya. Kwanza ngoja nipite nayo umo umo. Kula chuma hicho. Mame. Ko. We kitundu we ambaruru. Ambarura. Ambaruru. Ambarura. Ambaruru.
Dogo anadharau.
Ambarura. Ambaruru.
Bosi! Bosi!
Ambarura. Na kama unajikubali njoo nikufyatue kizazi.
Wewe dogo tulia, naenda kusema kwa bosi.
Nenda kasheme.
Naenda.
Mimi nachapa shingeli 24 hours, shalma we.
Salima mjomba wako.
Hivi wewe mjomba Nchumali na akili zako timamu, unadhani mimi unaweza kunizuia nsitoke hapa?
Nini nsiwezi?
Hapa natoka muda wowote nikitaka, huna uwezo huo. Au umejisaulisha kwamba mimi ndo nimekufundisha uchawi? Kinyago nimekichonga mwenyewe alafu leo kinitishe?
Ila tulikuwa tunapendana sana.
Nilikuwa nakupenda zamani babu we. Sasa hivi kitumbo mbele mbele, kishundu juu juu kama nyumbu mwenye utapia mlo. Sasa we mwanaume au poshi kwini?
Bwana usiniite hivyo.
Wewe ni poshi kwini tu kibinu.
Sitaki ikunga. Mie huyu mama Bikachala, nisimange unavyonisimanga, lakini usiniite Posh Queen. Na kuomba chonde chonde, jina la Posh Queen mie silitaki.
Jina lenyewe linakupendeza mjomba Nchumali.
Linanipendeza vipi Bikachala? Mimi hilo jina silitaki. Mame, kondo. Jamani kuna kondo huku mwenzenu, mimi naitwa Posh Queen. Usiniite Posh Queen wewe.
Sawa poshi.
Ni bora uniite Poshi.
Asa kwini na shida gani?
Hiyo Queen siitaki.
We poshi kwini tu.
Sitaki.
Ah, wewe poshi kwini.
Asa kumbe huku Poshi, huku Queen. Mbwi mbwi.
Sasa unachokataa ni kipi mjomba Nchumali? Binu si hilo. Binu la poshi kwini kabisa, alafu unakataa jina. Jina lako hilo linakufaa. Sasa mimi nikwambiaje? Sitaki chonde chonde. Mwisho leo usinifuatilie kwenye maisha yangu. Mapenzi yetu mimi na wewe yalishaisha kitambo. Sitaki unifuatilie, niache.
Alo. Mimi mwenyewe nashangaa Bikachala. Ni kitu gani ambacho kinafanya mimi niendelee kukusakama kimapenzi wakati mtu mwenyewe sura huna, shepu huna? Sijui ilikuwaje tu, au uliniwekea limbwata kwenye njegere?
Mate, niwekee limbwata bulungutu kama wewe nimekuwa kichaa. Yaani niache kuwekea limbwata wanaume wa 2000 wananitaka kama huyu ambaye nimetoka kuilamba mbungo sasa hivi kanikimbia. Kijana mdogo kabisa wa 2000. Leo nije nikuwekee limbwata mtu kama wewe, double kibini. Tumbo limebinuka namna hiyo kama injini ya fuso. Hilo swala haliwezekani mjomba Nchumali. Mimi sio taipu yako, umesikia? Tena ukome kunifuatilia.
Bwana we, usinitishe Bikachala. Kwa sura gani uliokuwa nayo? Mimi mwenyewe nilikuwa nakuonea huruma tu. Mke wangu nikurudishe nyumbani, tuendelee kuishi kama zamani. Kama umekataa, basi hamna shida. Una sura ya kunifanya mimi nihangaike kiasi hichi. Sura kama umekamuliwa ndimu kwenye kikatanya. We tulia.
Usinitusi ujue.
Kwa namna gani?
Unanitaka we.
Sikutaki.
Mjomba Nchumali.
Nenda kaoge janaba huko. Bosi, hakika nakwambia kwa kichwa changu kilichobinuka hiki kama mtungi wa shisha, masikio yangu yaliyopapuka papu papu kama sungura mwenye kichocho, ndevu zangu za mzuzu Black America mimi. Bosi, computer room imekuwa chumba cha singeli.
I say, you know I'm so tired Kitundu. Nimechoka kwa kweli. Kwa hiyo naomba uongee vitu ambavyo vinaeleweka. Unavyoniambia kwamba computer room imekuwa chumba cha singeli, unamaanisha nini? Mimi sikuelewi.
Chumba cha kompyuta bosi, ambacho umewekeza zaidi ya bilioni 1, sasa hivi kimegeuzwa kuwa studio ya singeli.
No, it is impossible. Hilo haliwezekani. Katika sehemu ambazo ni nyeti kwenye kampuni hii ya Robot Riders Company ni computer room. Ile sehemu nimewekeza pesa nyingi kupita maelezo. Mtu hawezi kufanya upuuzi wa namna hiyo.
Alo, nashinda kukuelezea kiundani tukio lilivyo, lakini kimsingi ni kwamba bosi, imewezekana. Wauni sio watu. Computer room imekuwa studio ya singeli, na hivi ninavyokwambia mtu anachapa bakola kama ana akili timamu.
Kitundu, you have to be serious. Unajua katika sehemu ambazo nazitegemea sana kwenye hii kampuni ni computer room. Kwa hiyo sitaki taarifa za kumongonya mongonya, taarifa za hovyo hovyo ambazo hazina msingi maalum. Mtu anawezaje kugeuza computer room kuwa studio? Hilo swala haliwezekani. Au tuseme Suzana kaanza kuharibu?
Hapana, Suzana tena. Suzana si yupo kwa Devi?
Hapana, Boss Devi ameshindwa kumcontrol roboti Suzana, akaamua kumrudisha hapa kwenye kampuni, na si muda mrefu, ni hivi punde tu. Nimemalizana naye. Baada ya hapo nikamwambia Suzana arudi computer room Sasa unavyoniambia kwamba computer room imebadilishwa kuwa studio ya Singeli, ndio maana nikakuuliza ni Suzana huyo?
Ni Suzana huyo au Suzana yule Shemtoi au Suzana? Au Suzana amekuwa mzimu wa Shemtoi?
Kitundu, unaongea vitu gani sikusikii?
Hapana bosi, mimi nilitaka niulize huyo Suzana kapitia wapi? Maana mimi sasa hivi natoka computer room na sijapishana na Suzana.
Suzana nimempandisha kwenye lifti. Hilo halina maana sana Kitundu. Nataka unambie kama si Suzana ambaye amebadilisha computer room kuwa studio ya Singeli ni nani? Unatoa macho tena au wewe ndio umetia Singeli kwenye kompyuta zangu?
Mie hata siku moja sijawahi kuwaza kufanya upuuzi wa namna hiyo.
Ndio sasa nataka uniambie ni nani amefanya kitu kama hicho?
Ni Shemtoi bosi.
Shemtoi tena? Shemtoi aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha. We Kitundu umechanganyikiwa.
Na masahafu ya Mtume, kwa upara wangu nimeshuhudia bosi, ni Shemtoi.
No, I can't believe. Let me go. Ngoja nikashuhudie mwenyewe.
We Suzana, hii ni yako sasa, kula chuma hicho. Mame, ota tena nedo. Woo! We Suzana, binu wa Kishundu. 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 We Suzana, mama! Alright.
Kula leki. We Shemtoi!
Niambie Suzana.
I say, mimi sio Suzana, ni bosi wako hapa Richard, mmiliki wa Robot Riders Company.
Aha, kumbe bosi lady.
Unaniita mimi bosi lady?
Acha si ndo bosi lady.
Usinitusi dogo, unakuelekea nitakufanya kitu kibaya.
We bosi lady tu kwangu kawaida.
Shemtoi, don't make me to be angry. Usinifanye nionekane katili, mtu mbaya, wakati mimi ni mtu safi tu. Wafanyakazi wote hapa ofisini kwangu wanaishi vizuri na mimi. Sijawahi kugombana na mfanyakazi wowote ule, lakini wewe utakuwa mtu wa kwanza.
Kwa ishu gani?
Unakoelekea huko utakuwa mtu wa kwanza kugombana na mimi.
Hapo sasa nitakuwa nimevunja rekodi. Basi nataka tugombane bwana Richard.
Hello.
Usijichekeshe.
Sikiliza dogo.
We pira kweli.
Nisikilize. Huna pesa za kugombana na mimi, umesikia? Huna hela ya kugombana na mimi. Ugomvi wangu mimi Richard ni ugomvi wa kibilionea, ugomvi wa pesa nyingi. Nigombane na wewe kwa pesa gani ulizokuwa nazo? Mpuuzi mmoja wewe. Nimekuajiri kwenye kampuni yangu, kama umeshindwa kufanya kazi ondoka. Mimi nilipata wasiwasi mkubwa kwamba mtu wa thamani kwenye kampuni yangu amepotea, kumbe ni mtu mpuuzi tu.
Acha matusi, wewe ndo mpuzi kupitiliza Richard.
Suzana, I don't talk with you. Shut up your mouth.
Usifokee project mjomba. Nimekwambia kama unataka ugomvi gombana na mimi.
I don't have time to waste bro. Sina muda wa kupoteza mimi kugombana na kinyamkela. Wewe ni kinyamkela kama vinyamkela wengine. Ndio maana ulikuja kuomba kazi kwenye kampuni yangu nikakupatia. Kama kazi imekushinda, sepa. Hakuna haja ya kugombana na mimi. Unagombana na mimi kwa ishu gani? Una hela?
Hela.
Hauna hela. Sepa.
Naondokaje wakati hatujagombana? Tugombane kwanza, varangati liwe kubwa la kutosha, alafu ndo nashepa.
Dogo, nimekwambia huna pesa ya kugombana na mimi kabwela marupunga mkubwa wewe.
Tugombane Richard.
Unataka kunipotezea muda?
Aha, shida si pesa. Basi ngoja nijitafute.
Aya, toka nenda kajitafute.
Nitoke niende wapi? Najitafutia hapa hapa. Nishafungua studio ya Shingeli. Tena sio Shingeli tu peke yake. Hii studio tunarekodi ngoma za aina zote.
We mjinga, ni kwenye kampuni yangu.
Kampuni yako ya kwenda wapi? Hii ni Pluto.
Acha ujinga basi dogo.
Pluto hapa ishtukiji man.
Hizo kompyuta zina program za maana na za gharama kubwa.
Shangapi tena wakati kompyuta tayari nishajichapa window ya studio. Hebu kula chuma hiyo. Mame. Kasongo yeye. Mombali nangai. Kasongo mwana wewe. Shonga dibwala. Ai. Kasongo yeye. Mombali nangai. Kasongo mwana wewe. We shonga dibala. Ai, we shonga dibala. Suzana shonga dibala. Ui.
You must be arrested. Kwa huu upumbavu uliofanya Shemtoi, unatakiwa ukauzee jela kabisa.
Awe kwa ishu gani?
Tayari ushaniharibia milioni 500 hapo. Kishenzi shenzi tu.
Tulia we, hii kampuni ya kwangu kwanza.
Kampuni ya kwako kivipi?
Kampuni ya kwangu ilikuwa ya kwako ila ushaniuzia hii.
Kampuni ya kwangu hii. Mama yangu, we, nimekuzia kampuni saa ngapi? Nionyeshe mirahaba ya biashara.
Ushauza kampuni pira wewe.
Ndio nakwambiaje? Nionyeshe mirahaba ya kibiashara ambayo inaonyesha kwamba mimi nimekuuzia hii kampuni ya Robot Riders Company.
Window inayoonyesha mirahaba ya kibiashara ya kwamba bwana Richard umeiuza kampuni ya Robot Riders Company kwa Shemtoi Kwa pesa taslimu nimeinstall kwa Suzana. Kwa hiyo Suzana yeye ndiye atakayeongea kila kitu kuhusu umiliki wa hii kampuni. Vipi, umevimbiwa? Robot Riders Company mbwi.
Mbwi.
Robot Riders Company mbwi.
Mbwi.